Kwanza Simba wanatoa sana, wanashangilia sana. Mzunguko wa pili uwaga sisi hatuna longolongo, tunawafunga. Sisi ubingwa tushasema toka siku nyingi, Simba tunatangazia ubingwa kwao. Leo tumechukua moja, mzunguko wa pili Simba tunachukua pointi zote tatu. Na sisi Simba hatusumbuagi. Leo wameshangilia sana washabiki wa Simba. Refa alikuwa upande wao, kila kitu kilikuwa upande wao. Mababu wamechoka na anguka, lakini hamna kitu. Yaani mpira Yanga wamecheza mzuri, pasi kama 2500. Sisi watu wa Yanga tunajua mpira mzuri, lakini Simba wanacheza mpira mara wanapiga shuti, mara miteke, mara nini. Sasa mpira wa Tanzania huko, chezeni mpira mzuri, mcheze. Hapa uwanja inabidi ucheze mpira safi kabisa.
Na ndio maana beki ameshangilia.
Leo wanasema kwamba kiwango cha Mayele hakijaonekana, alikuwa wachezaji wa Yanga wanaanguka anguka sana uwanjani.
Ameshangilia Mayele kutoka. Mwambie beki ameshangilia Mayele kutoka.
Kutokana wachezaji wa Simba wa jinsi wanavyocheza, baada ya kucheza mpira wanapamia wachezaji. Mayele washamjua kazi yake, mzee wa kujaza. Kwa hiyo walikuwa wanamwangalia Mayele jinsi anavyotaka kufanya ili wao wamkabe wamchezee faulu, lakini bado msiba huko pale pa mzunguko wa pili tunawakanda, washazoea kwa sababu mechi ya kwanza mwaka juzi mechi ya kwanza alitoa sare tukawapiga kipindi cha pili.
Na waje kutoka ndio kosa msiku wa kwanza tunampata.
Mwaka jana hivyo hivyo, mechi ya kwanza sare, ya pili tukawapiga. Yaani hao washazoea siku zote, mwanamke habadiliki hata siku moja, anajulikana tu.
Hii mechi ilikuwa ya Yanga.
Na leo wanachekelea sare. Mi Obama mwenyewe nasema Chidi Obama wanachekelea sare
Umesikia? Hii mechi
Yaani mwanamke siku zote habadiliki, sisi tushamjua.
Simba.
Na hii game leo, hii game wana bahati GSM wana busara, lakini hii game walipanga leo wasije kwa sababu ya zile nembo tu.
Simba sisi kumfunga tumezoea. Kibondo wetu kwenye ligi kuu sisi tunajua siku zote ni Simba. Simba hawezi kutufunga sisi hata siku moja. Kipindi cha Manji Simba tumempiga mjendani mara mbili.
GSM
Wao wanashangilia sare. Sisi Yanga tukua vizuri miaka yote Simba anashangilia sare. Waangalia kule ilikuwa wamekaa kama wamefiwa vile kule kwenye majukwaa yao. Huku kwetu sisi mambo yalikuwa safi muda wote tunafanya hivi, tunakunywa bia.
Na goli tumeshangilia.
Bia zimeisha pande kwetu, bia nyama nyama zote hamna. Kule kwa Simba zimechacha nyama kule. Hakuna nyama, hawana hela tu wa Simba. Sisi ndio kila kitu. Sisi ndio wananchi, sisi tuna watu. Wale makolo jamani, naomba John Bocco staff basi ushazeeka. Babu Onyango, yani inakuwa shida. Kuna mchezaji mmoja yule amecheza na Simba alikuwa na miaka 41 akasajiliwa mchezaji wapi Simba alikofungwa kule 2-1. Ana miaka 41 lakini Onyango ana miaka 26. Ni kweli yule sababu kabisa. Wastaafu wafanye kazi.
Wewe kwanza sikiliza.
Achana nao.
Umesikia? Sikiza nikwambie, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Hii mechi.
Ngoja nikwambie.
Tayari. Poa poa.
Yaani kwanza washukuru busara za GSM. Leo walipanga wasilete timu. Hiyo ni wape. Leo walipanga wasilete timu kwa sababu tu la lile neno GSM. Walipanga kweli wasilete timu. Mimi nakupa hiyo, naamini ninachokwambia. Busara za GSM kusema sawa kwa sababu yeye ni muungwana afu pia anapenda michezo. Alisema kwa hizo nembo tu ndo anataka wasilete timu. Basi toeni. Ndio umeona ametoa mabango na wamekuja. Lakini pia wamekuja kwa tahadhari kubwa, walikuwa wanajua kwamba leo wanakufa. Isipokuwa sisi tunajilaumu, wao wanachekelea. Sisi tunajilaumu nini niulize? Tunajilaumu kuingia kwenye kopi yao. Sisi leo tuliingia na combination nzuri sana na tulianza. Bahati nzuri au bahati mbaya wao tukawa ghafla tumeingia 18 zao, tukawa tunacheza mpira wanaotaka wao, mpira wa kupoa, lakini mwenyewe kama unavyoona hata referee alikuwa bazi wao. Faulo sio faulo, goli lile wewe ushaona offside inakuwa return rebound offside. Chuma kinaenda kinakula, chuma kinarudi ndani hivi, mtu anataka kupiga tena na kwa offside, umeona wapi? Mchezo gani umeuona hata Ulaya? Kwa hiyo hata hivi mimi ninavyokuambia, yani ukiacha refa ni kuhakikishia Simba hawana timu. Na kwa hilo mimi niwaambie hata huko wanaposema sijui shirikisho sijui wanaenda kupoteza muda tu, wanatakiwa wasajili. Mpira unahitaji pesa. Sasa wanakataa neno dogo tu GSM, wanaenda kukubali neno Mo Foundation. Wanajua maana ya Mo Foundation.
Mashabiki wa Simba
Mo Foundation alafu inakaa chini ya matako kwenye jezi, wanajua maana yake.
wanasema wanawabeba tena mwakani.
Wanambeba nani? Yani
Yanga anasema Yanga amezoea kubebwa.
nisikilize, sisi tunaweza tukasema hatuendi kucheza michuano hiyo kwa sababu tuna uhakika kwa maandalizi tuliojiandaa kwamba tunaweza kwenda kwa nguvu zetu, kwa akili zetu, kwa timu yetu ilivyokuwa nzuri, tunaweza kushiriki michuano hiyo.
Mpira wao wa makelele.
Sasa mimi nawaambia vipi, tukutane Mapinduzi, ila kule mabango ya GSM hayatoki. Tukutane Mapinduzi. Kama watakuja wa Mapinduzi, kama watakuja Mapinduzi, njoeni, mimi nawapa 50,000 50,000 kama watakuja wa Mapinduzi.